Kwa fursa hii kwanza kuwashukuru waandishi wa habari wote. Jambo kubwa nilokuwa nalo na mambo matatu ambayo nataka kuya-address kwa Tanzania, lakini pia ni address kwa dunia ijue. Ila wanasema mstaarabu mtu yeyote huwamtanguliza na Mungu kuhusu jambo lolote anataka kulizungumza, anataka kulifanya. Nami naomba tuanze na Mungu. Mungu atubariki katika press hii. Twende tukazungumze yale ambayo yataleta tija kwa taifa hili. Twende tukazungumze yale ambayo yataleta tija duniani hapa na kutusaidia kufikia malengo yetu na kuhakikisha tunaipeleka nchi yetu Tanzania katika sehemu salama. Mimi naitwa Mwinjaku, wengi wanapenda kuniita DC, lakini mimi ni kada, ni kada, ni kada, kada. Na mambo ambayo amenileta hapa kuzungumza ni matatu. Naanza na jambo la kwanza. Jambo la kwanza nataka niweke clear juu yangu na kutangaza kwangu nia. Nilitangaza nia ya kugombea jimbo la Kigoma, Kazuramimba, na kila mtu alilipokea, lakini nilipata mapokezi mazuri sana Kigoma kule Kazuramimba. Lakini japo kukawa na mvutano, wengine wakajitokeza wakasema kwa nini usigombee jimbo la Kawe? Kwa hiyo kuna maombi makubwa pia nigombee jimbo la Kawe. Lakini kutokana na utaratibu wa chama changu hauwezi kuanza sasa hivi kusema uanze uingie moja kwa moja kwenye kampeni au kwenye mipango hiyo ya kuanza kufanya siasa. Kwa hiyo nikasema nitumie nafasi hii nirudi nyuma, nisubiri kwanza mpaka utaratibu wa chama changu utakapoweka mipango sawa na kuweka kama watanipa ridhaa basi nitafanya hivyo. Hilo ndio kubwa nilikuwa nataka niliweke sawa. Lakini jambo la pili, nimekuwa nikipokea pia malalamiko juu ya mimi kufanya kipindi kupitia Clouds TV na Sudi Brown. Kuna watu wengine wakasema nimefanya fitna Kwisa atolewe kwenye kipindi, nimefanya fitna Sudi afanye na mimi kipindi, lakini naomba niweke hiki kitu clear. Kipindi ninachotarajia kufanya na Sudi ni tofauti kabisa na kipindi cha mwanzo kilichokuwa kinafanywa Shilawadu. Mimi sio mbea. Kwa hiyo wao mwanzo walikuwa wanafanya kipindi cha Shilawadu, lakini kwa sasa hivi mimi na Sudi tunafanya kipindi kinaitwa Press Release, ambayo kitakuwa kinaruka kila wiki mara moja na marudio yake kesho yake. Kwa hiyo Press Release ina utofauti na kipindi ambacho mlikuwa mnazoea. Kipindi cha Press Release kina namna mbili. Kwanza, tunakwenda sana kijamii, lakini pia tutagusa engo zote za kisiasa, lakini bila kuzisahau za utamaduni. Lakini kikubwa tunakwenda sisi kwa jamii, tunakwenda kwa jamii kutatua matatizo ya kijamii na kuiletea usuluhisho. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunaenda kutafuta kwenye matatizo, yale matatizo tunapambana nayo tuweze kuyafanya yasiwe negative, yawe positive. Yaani kama mtu ana tatizo basi tunamtafutia njia sahihi ya kuweza kutatua yale matatizo. Tunajua watu maarufu wanapitia mambo mengi, lakini watu ambao sio maarufu wanapitia mambo mengi. Tunaweza tukatumia mifano michache ya watu maarufu kwa sababu tunajua, tunaona kila siku kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini wapo watu ambao sio maarufu wanapitia matatizo mengi, wanapitia mitihani mingi, wanapitia vikwazo vingi ambavyo kwao ni obstacle katika kufanikisha kazi zao au shughuli zao za kila siku. Sisi hao wote kupitia press release tutawafikia. Kwa hiyo hapo utaona utofauti wa content ambayo tumeiandaa na content waliokuwa wanaifanya Sudi mwanzo. Ndio maana mimi nagombana na Sudi, sana. Yeye anaweza akaendelea na karakta yake, lakini mimi nataka nihakikishe kuwa tunakwenda kumsaidia mtu mmoja mmoja. Yaani mtu mmoja mmoja kokote alipo tunahakikisha naenda kumsaidia ili kuweza kutatua changamoto alizokuwa nazo. Hakuna mtu ambaye hana changamoto. Na mimi kwa imani yangu, ukiona umepata nafasi ya kumsaidia mtu, basi msaidie. Kwa sababu kwa imani yangu mimi, Qurani inasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa kesho nikifa nikitangulia mbele ya haki, naweza nikaulizwa na malaika au Jibril akaniuliza, Mwinjaku, ulipata kuwa maarufu, uliutumiaje umaarufu wako? Je, ulitumia umaarufu wako kupata riziki tu au ulitumia umaarufu wako kuwakumbusha wenzio majukumu? Kwa hiyo mimi ninachokifanya, watu wananidhania tofauti. Wengine wanasema Mwinjaku unaropoka, Mwinjaku unaelezea maisha ya watu. Sielezei maisha ya watu. Dunia imebadilika sasa hivi. Dunia ipo kiganjani, dunia ipo kwenye vidole vyetu siku hizi. Teknolojia imetuja mkononi. Kwa hiyo ili niwafikie watu kwa urahisi. Kila mtu yuko busy na maisha. Njia pekee ya kuweza kuwasaidia watu ni kwenye mitandao ambao mimi na wewe ndio tunashinda huko. Kwa hiyo ndio maana natumia njia ile kuwakumbusha wenzangu majukumu sahihi ya kufanya. Ujue binadamu tumeumbwa na kusahau. Ndio maana leo unaweza ukafiwa, lakini kesho ukaamka ukaona ukasahau msiba, ukaanza kucheka, ukafanya mambo mengine, ukaambia huyu kafa na ajali, lakini tunaendesha magari. Unaambia huyu kafa na ukimwi, lakini bado watu tunazini. Unaambia huyu kafa na kitu fulani, leo tunaambiwa kuna watu walikuwa wanakufa na corona. Lakini angalia sisi tumepata ujasiri, tumepewa hope, tumesimama, tunafanya kazi. Kwa hiyo Mungu ameumba hivyo. Mungu ameumba hofu, lakini Mungu ameumba kusahau. Kwa hiyo ukisahau maana yake unaweza ukaendelea ukafanya vitu vyako vingine. Kwa hiyo kwa sababu kuna kusahau, mimi nimeamua kuvaa viatu vya kukumbushana. Nimevaa viatu vya kuweza kukumbushana ili kesho kesho kutwa nami niulize nilichunga nini? Nikasema bwana, mimi kwa kadri ya uwezo wangu, kwa kadri ya jina langu niliweza kuchunga kitu 1, 2, 3, 4, 5 kwa watu wenzangu. Kwa hiyo hilo nimeamua kuliweka wazi kwa sababu maamuzi yangu ya kufanya TV show na Soudy Brown yasichukuliwe tofauti, yasichukuliwe ya dhana ya kisasi, yasichukuliwe dhana labda ya kusema huyu mtu anafanya kitu fulani kumkomoa mtu fulani. Sipo kwenye TV kwa ajili ya kumkomoa mtu, sipo kwenye TV kwa ajili ya kurudisha kisasi kwa mtu. Nafanya TV show kwa sababu ya kuwasaidia Watanzania wenzangu. Nafanya TV show ili kuhakikisha kila mmoja anapata nafasi ya kurekebishika au kukumbuka majukumu yake. Sio kama mimi najua sana, mimi nakosea, mimi ninapala sehemu nyingi nakosea. Hakuna binadamu mkamilifu. Hata Mwenyezi Mungu anasema alokamilika ni Mungu pekee. Japo mimi naona ya wenzangu, lakini wapo watu wananiona ya kwangu. Mwinjaku umeteleza kwenye hichi, Mwinjaku umeteleza kwenye hichi. Kwa hiyo na mimi unaponambia nakumbuka, watu wengi wananiambia, na kweli nikiambiwa mimi nakuja mbele, kweli jambo fulani nimeteleza. Ndio uungwana. Muungwana akiteleza ana regret na ana apologize, anaendelea. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye nafanya kipindi sio sababu ya kisasi kwa mtu au sio sababu ya kushindana na vipindi vya watu. Nimekuja kufanya kipindi na Sudi ambao kipindi chetu kitakuwa na utofauti. Malengo yetu makubwa ni kuhakikisha tunakupa burudani wewe ulioko nyumbani, wewe ambaye umekata tamaa, tunakuonyesha matatizo ya wenzio, tunakuonyesha ups and down watu waliopitia, watu mambo yaliyowasibu katika maisha yao, ambayo kwako wewe yanaweza yakawa chachu au yanaweza kukusaidia ukavuka katika mtihani uliokuwa nao. Hilo ndio nilikuwa nataka niliweke wazi sana. Lakini jambo la tatu, na kabla nje kwanza jambo la nne kabla sija jambo la tatu nifanye leo mwisho. Lakini jambo lingine ni kuwakumbusha ndugu zangu, niwakumbushe hasa waandishi wa habari. Kila mtu anajua kuwa Tanzania ndio nchi pekee ambayo imeweza kusimama na kupita sehemu ambayo dunia nzima ilipita. Kila mtu anajua kuwa Tanzania na sisi ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa yameathirika na corona. Lakini tumshukuru rais wetu, tuwashukuru viongozi wetu waliokuwa na dhamana, tuwashukuru watu ambao wamesimamia hili jambo na kuhakikisha kuwa tunakuwa salama. Leo Watanzania tumekuwa mfano duniani, sio tu Tanzania, tumekuwa mfano duniani. Mataifa makubwa leo yanaiga maamuzi ya rais wetu John Joseph Pombe Magufuli. Leo kila mtu anachukua maamuzi aliyoyafanya JPM. Tumeona Marekani amestopisha lockdown. Tunaona ndugu zetu Kenya, Uganda nao wanaiga mfano huo, wanaanza kuwaruhusu watu wao kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ni waombe rai, tuendelee kumuunga mkono rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa maamuzi aliyochukua, lakini pia tuendelee kuchukua tahadhari. Ninaposema tuendelee kuchukua tahadhari, Waswahili wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ni bora kuliko tiba. Japo tuko katika safe side, japo tupo katika mikono salama, japo tupo katika wakati sahihi ambao janga hili halijatuumiza sana, lakini iko haja tusijisahau, tuanze kuchukua hatua kila siku. Tuhakikishe kuwa tunanawa mikono, tuhakikishe tunajipa distance, tuhakikishe tunawalinda watu wanaotuzunguruka. Kuwalinda watu wanaokuzunguruka sio tu kuvaa barakoa au sio tu kunawa mikono. Kuwalinda watu wanaozunguruka, unamkumbusha mwenzio, unamkumbusha wajirani yako, bwana, Chukua tahadhari, ugonjwa upo, japo tumeambiwa tufanye shughuli zetu za kila siku. Na huo ndio ungwana, na huu ndio Utanzania ambao mimi na wewe naamini ndio tuliokuwa nao. Huu ndio Utanzania tuliourithi kutoka kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, rais wetu wa awamu ya kwanza. Hilo lazima tulizingatie na hili lazima mlifikishe. Maanake na nyinyi mna utaratibu ya yale ya msingi mnayakata, alafu yale mengine mnayapeleka. Hapana, hii message lazima muipeleke kwa sababu mnachofanya, mnafanya kazi ya Mungu. Ninaposema unafanya kazi ya Mungu, unaposaidia jamii kupata taarifa, umesaidia binadamu. Unapomsaidia binadamu unapata thawabu. Ukipata thawabu, maana yake tutakuwa wote peponi. Nyinyi mtajisikiaje tukiwa wote peponi hivi? Si mtasikia raha? Tunaanza kule, tunapeana exclusive peponi, tumekaa, ni raha. Sasa huwezi kuiona pepo kama utendi mambo mema. Ili uingie peponi lazima utende mambo mema. Na mambo mema sio makubwa yale useme mimi bwana unaonekane na kanzu au unaonekana kila siku naenda kanisani. Hapana. Mambo mema ni haya maisha yetu ya kila siku. Mtendee mwenzio wema, mtendee mwenzio mazuri, mkumbushe jambo jema. Ukimkumbusha mwenzio jambo jema, basi hakika pepo itakuwa mikononi mwako. Na Mungu wetu ni Mungu wa imani sana. Mungu wetu Mungu ambaye hakosei, anakwambia ukifanya jambo na ukiomba toba anakuruhusu, anakusamehe, lakini ukiwa mkiburi hatakuadhibu. Leo tunaona mambo mengi hayaendi kwa mataifa mengine kwa sababu hawajamkabidhi Mungu juu ya corona. Lakini angalia Tanzania, juzi tumeona Barrick ametoa hela kusafirisha makinikia yale, hela takriban bilioni sijui ngapi zimelipwa, na tumelipwa kipindi hichi kigumu. Imagine duniani mataifa mengine yote yapo katika wakati mgumu kuhakikisha kuwa economic freedom yao inakuwa vizuri, lakini angalia Tanzania, tumefanya business within this hard time, kipindi ambacho cha uchumi mgumu sisi tumefanya business. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa ukimkabidhi Mungu jambo lako lazima litafanikiwa. Kwa hiyo naomba mfikishe ujumbe vizuri, watu tuendelee kuchukua tahadhari, lakini tukumbushane jambo jema. Jambo langu la mwisho ambao ni la nne, kabla sijaruhusu maswali, ni jambo langu ambalo lilikuwa linahusu mtoto wa Tanasha na mtoto wa Diamond Platnumz au Nasibu. Kuna kitu kimoja natakiwa nikiweke wazi hapa na nyinyi waandishi wa habari mkijue kikubwa. Mimi ni Mtanzania, alafu mimi sio mtu wa Dar es Salaam, ni mtu wa mkoani. Sisi watu wa mikoani tunaishi na desturi za Kitanzania. Mimi leo huwezi kunilazimisha nifate mila labda ya Waganda. Huwezi kunilazimisha nifate mila za Wamarekani, siwezi, kwa sababu mimi naishi katika mila na desturi za Kitanzania ambazo nimelelewa. Mimi niliposema mtoto wa Nasibu Junior, mtoto wa Diamond na Tanasha, mtoto wangu, tena nilisema damu yangu, nyinyi labda mli interpret negative. Mimi ni mtu wa Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Mimi ni mtu wa mkoani, Diamond ni mtu wa mkoani. Tunaposema sisi watu wa mkoani, hasa watu wa Kigoma, mtu wa Kigoma sisi ni ndugu. Naposema sisi ni ndugu, mtoto wa mkubwa mwenzio ni mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzangu mimi sio mkubwa mwenzangu. Mtoto wa mwenzangu ni wa kwangu, na sisi watu wa mkoani, mtoto wa mwenzangu mimi ni wa kwangu. Sasa kwa huyu, kwa nini nilisema huyu ni damu yangu? Hii ni damu yangu kwa sababu Diamond na mimi tunatoka Kigoma, tuna chembe chembe za Ukigoma, ndio maana nikasema hii ni damu yangu, japo sio biological blood, lakini ni damu yangu kikabila, ni damu yangu kimkoa, ni damu yangu kiudugu wetu wa kutoka Kigoma. Kwa sasa hili libidi lazima niliweke sawa. Lakini sasa inategemea, unajua kuna watu wengine, sio wote wanaamini mila hizo. Sio wote wanaamini mila na tamaduni za Kitanzania. Mimi ni mtu wa mkoani, mimi naishi kwa mila. Ndio maana hadi leo unaona kuna matendo ya mila mimi naifanya. Kabla sijaongea hapa, nimepiga simu Kigoma, niongee. Ni utamaduni, mila, kuwaomba ridhaa wazee. Ni jambo ambalo mimi nimekuwa nalo. Kwa hiyo lolote ninalofanya mjini lazima niwajulishe wao. Kwa hiyo ni mila na utamaduni. Pengine utamaduni wangu ninaofanya unawakwaza wengine. Pengine nilivyosema huu mtoto ni damu yangu, pengine Tanasha alielewa negativity, au pengine familia ya Tanasha alielewa negativity, au hata pengine familia ya Nasibu wameelewa negativity. Labda wakahisi huyu anavyosema damu yangu, huyu mwanamisha mtoto huyu ni biological wa kwake. Lakini si hivyo. Yule mtoto sio biological wa kwangu, lakini yule mtoto kidamu, yule tayari ana damu ya Kimanyema. Kama ana damu ya Kimanyema, mimi ni Mmanyema pure.
Kama na damu ya Waha, mimi nina chembe chembe ya Waha. Kwa hiyo tayari ni damu yangu ile, lakini pengine nilivyoongea hivi Tanasha yeye aliichukulia kwa ukubwa, akaichukulia negativity. Lakini niliongea kutokana na kutumia mila na desturi za Kitanzania, na mimi kwa sababu ni mtu wa mkoani naamini sana tamaduni na mila za Kitanzania. Sijumuishi mila za Kiafrika, mila za Kitanzania nilipokulia mimi. Baada ile statement kwenda, zilienda viral sana. Wakenya wakaanza kunishambulia. Wakenya wamenishambulia mno mno. Lakini sasa mimi nina familia, nina mke, nina mtoto. Mke wangu akaniambia sawa, umeweza kumfanya sawa, lakini pengine wenzao wamekuelewa vingine, hebu weka clear. Lakini kubwa zaidi, jana nilikutana na mwanasheria wa Nasibu, aliniita, alinipigia simu, nikaitikia wito kwa sababu mimi nimesoma. Na katika vitu kozi zangu nilizosoma niliwahi kusoma administrative law. Ninaposema administrative law, kwa jua na kuwa nazijua chembe chembe na vifungu vya sheria. Wanasema katika maisha ukiishi hapa Tanzania, heshimu vitu hivi vitatu. Ukiheshimu vitu vitatu utakuwa salama. Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu na serikali. Jamani, mbona kama hamuelewi? Heshimu mahakama, heshimu bunge, heshimu serikali. Tunaposema heshimu mahakama, heshimu sheria na vifungu vyake. Kwa hiyo bwana, jana mimi nilipokea wito, nikaenda kwa mwanasheria mjini ofisini kwake, akaniita makao makuu pale. Baada ya kuniita akanambia, unaposema mtoto wa Nasibu wa kwako una uhakika? Nikamwambia niliposema mtoto wa Nasibu Junior ni wa kwangu, nilikuwa namaanisha sio biologically, nilikuwa namaanisha kikabila, kinyumbani, kiukanda, kidhehebu. Kwanza imani yangu ya Kiislamu, wanasema al-Islam, Waislamu wote ni ndugu. Muislamu ndugu yake Muislamu, hiyo ipo Qur'ani inasema hivyo. Muislamu ndugu yake Muislamu. Hawajasema ulozaa, alosema sijui umezaliwa naye, amesema tu Muislamu ndugu yake Muislamu. Nikamwambia cha kwanza, mimi yule mtoto ni ndugu yangu, ni damu yangu, kwanza Muislamu. Cha pili nikasema, nilisema damu yangu kwa sababu ana chembechembe za Umanyema au Uha. Kwa hiyo kama anatoka Kigoma na damu yake imetoka Kigoma, ni damu yangu. Lakini la tatu, kwa sababu mimi nina mapenzi, sina ubaya na Nasibu. Na sisi wa Tanzania, Mheshimiwa Mwinyi aliwahi kusema mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mtoto wa mkubwa mwenzio sio mkubwa mwenzako, kwa sababu kulikuwa na uharibifu sana wa watoto. Kwa hiyo nikaenda na ile slogan kuwa mtoto wa mkubwa mwenzio mtoto wako, mimi huyu mtoto wangu. Lakini naomba Mheshimiwa Advocate niweke clear, sio biologically. Ninaposema sio biologically, maana yake sio kidamu, ndio sio mtoto wangu, lakini ni mtoto wangu kwa sababu mimi na Nasibu tunatoka Kigoma. Lakini sasa akanambia, huoni kuwa umesababisha taharuki? Nikamwambia inawezekana kweli nimesababisha taharuki, lakini naomba nimwambie Tanasha, kama nilimsababishia taharuki au mihemko ndani ya nafsi yake, wanasema tuiane radhi. Ninaposema tuiane radhi, yeye kwa sababu najua hajui tamaduni zetu. Mimi naishi kitamaduni, siishi kiDar es Salaam, naishi kimkoani mkoani. Kwa hiyo pengine ilimkwaza. Kwa hiyo ninaposema kama ilimkwaza, sisi watu wazima ambao kama tunasema ukiona umemkwaza mwenzio, mwambie nilipokukwaza, tuvumiliane, tustiriane, tuiane radhi. Kwa hapa nimekuja kumwambia kuwa Tanasha, na kwanza watu pia nataka wajue mimi na Nasibu hatuna tatizo. Mimi nampenda mno. Ukifungulia gari yangu hapa tu, ukienda kuwasha pale, kuongeza sauti, nyimbo utakazosikia utasikia ni WCB, kina Kiba, kina Konde, ndio nyimbo ninazozipenda. Yaani sinaga ule sema tu watu wana interpret vibaya, kisa tu labda naongea kitu fulani. Kwa hiyo nikiongea kitu fulani mtu anaona huyu bwana hampendi huyu, lakini mimi miongoni mwa watu ambao nampenda Diamond, mimi ni mmoja wapo. Diamond alikuwa anakuja THT pale wakati marehemu Ruge hajafa, anakuja na rekodi, tunapishana pale THT na Tudi Thomas. Nitamchukiaje mtu ambaye amepitia kwenye mikono ya mtu ambaye mimi nimepitia? Haiwezekani. Ila tu kwa sababu huwa anapenda kumkumbusha, kwa sababu wanasema kila mtu anamkumbusha mtu anayempenda. Mimi namkumbusha sana Diamond vitu vichache vichache kwa sababu nampenda. Nataka Diamond tukutane wote peponi. Utajisikiaje mimi na yeye tunakutana tena peponi?
Lakini nisipomkumbusha, kesho kesho kutwa niko peponi peke yangu au ndugu yangu yuko sehemu nyingine, sijajisikia furaha. Hata Mungu ataniuliza, wewe ulikuwa unampenda Nasibu, ulimkumbusha jambo lolote? Nitasema Mungu nilimkumbusha. Kidogo nitakuwa nimeitoa lawama, lakini kikubwa niombe familia ya Nasibu, Diamond Platnumz na mkewe. Dhana yangu ya kusema mtoto huyu damu yangu ilikuwa dhana ya kimila na kidesturi kwa sisi wa Tanzania. Lakini kama kwa upande wao dhana ile imekwenda ndivyo sivyo, ile dhana imepokelewa kiutofauti. Tuyane radhi, tuyane radhi, tuyane radhi sana. Na nitapenda kuwa, kwa sababu mimi mila yangu naamini kuwa damu ya mtu wa Kigoma na dini yangu inaniaminisha kuwa ni wa kwangu, basi niseme tu kama wao hawataki damu ile ni awe ndugu yangu, basi mimi Nasibu Junior sio ndugu yangu, Nasibu Junior mkubwa mwenzangu, au Nasibu Junior rafiki yangu. Lakini mimi nilikuwa napenda sana Nasibu Junior nimtaje kama mtoto wangu, damu ya Kigoma. Kama vile ninaposimama ninaposema Alikiba damu ya Kigoma homeboy, au Diamond damu ya Kigoma homeboy, huwa najimwambafai kwa sababu sisi, nishai kumwambia Kaseja, sisi Kigoma damu zetu kali. Niliwahi kumwambia Juma Kaseja hizo, damu zetu kali bwana, tumetoa chombo. Juma Kaseja kazaa Morogoro, kuna mwanamke akamzalisha Morogoro traffic. Nikamwambia yule mwanamke, damu yetu ile damu kali, yani umetoa pua yangu kabisa. Kwa sababu gani? Damu sisi za watu wa Kigoma ni kali. Kwa mimi nimuombe Tanasha, najua Wakenya watakuwa wanaona hii kitu sasa hivi tupo live, kuna station nyingine hapa ziko live. Wakenya ni waniwie radhi nchi ya Kenya kupitia waziri wao husika, lakini pia kupitia wanahabari wa Kenya, lakini pia watu wanaharakati wa Kenya waniwie radhi. Mimi ni mtu wa mkoani, naishi kutokana na mila na desturi nilizolelewa nyumbani. Ile kusema cha ndugu yangu ninayetoka naye sehemu moja ni cha kwangu. Mimi nilikuwa nakaa natembea nasema gorofa la Diamond la kwangu. Niliwahi kumwambia mtu Morogoro, nilikutana nikamwambia ile gorofa la Diamond la kwangu. Kwa sababu gani? Linamilikiwa na Manyema, linamilikiwa na mtu kutoka Kigoma, chake changu. Kuna siku zimepita zile gari zake zile nyeupe na ile nyeusi tatu, nikasema gari zangu zinatembea hizo. Kwa sababu gani? Mimi nina mahaba, mtu cha Kigoma chake changu. Umeona? Nilijisema. Kwa hiyo kumbe nilivyokuwa nasema vile pia hiyo nilikosea. Na leo pia nafuta kauli ile, zile gari ni za Nasibu, ila mimi kwa sababu ule ndugu yangu zile gari nasema za kwangu, ila leo nimefuta kauli, zile gari sio za kwangu, ni za Nasibu, ila kwa sababu mimi ni ndugu na Nasibu, tunatoka Kigoma, ni marafiki, watu ambao hatuna matatizo, kitu cha rafiki yangu changu. Ndio maana nilikuwa nasema zipelekwe service huku, zisipelekwe service huku. Watu wakaanza kuniambia mbona waje Mwambafai magari sio ya kwako? Hawajaniona nayo. Lakini nilikuwa nasema ya kwangu kwa sababu ni ya mtu wa Kigoma. Kwa hiyo leo nimefuta pia kauli hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu wana familia wa Kenya kupitia Tanasha, na watu wa familia wa hapa wa Nasibu, Diamond Platnumz, Simba, naomba nikwambie kuwa yule mtoto wa kwako wa halali wa damu yako kabisa, ila mimi yule mtoto ni ndugu yangu, mimi ni damu, nimechanga damu ile ya kikabila, ya kindugu na ya kidini. Kwa kama mtoto tukienda kwenye dini na kikabila, ile mtoto damu yetu sisi wote wa Manyema. Leo Dar es Salaam tukisema tufukuzwe, mimi na wewe tunapanda train tunarudi Kigoma. Na Kigoma unajua mtu mji mdogo. Utaingia Mwandiga, utatokea Kazuramimba, unatokea Muzebazeba, tumekutana. Kwa hiyo tukirudi leo mimi na yeye tutarudi kule, tutapambana. Na kikweli ni mtu ambaye mimi alikuwa anataka kufungua kampeni yangu ni Diamond, ambao nilipanga afungue kampeni yangu Kigoma ni Diamond. Hilo nilikuwa nimeliweka wazi kutokana tu na maamuzi yangu, maamuzi ya chama kusema lazima usubirie chama kikupe ridhaa, ndio maana nimeamua kukaa chini. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena nimuombe radhi, lakini pia nimpongeze kwa performance juzi aliyoifanya. Nilikuwa naangalia YouTube, ila nimesikitika kuna baadhi ya wasanii sijawaona. Ningetamani kuwa ningemuona pale Konde Boy, pia ningetamani kumuona pia Alikiba, tuone creativity, lakini ubunifu aliofanya Nasibu kiukweli ameushangaza dunia. Mimi nimpongeze kwa hilo, amefanya kitu kizuri sana. Ulivyotoka kitandani pale umeamka vizuri, japo ulilala na matraki si mbaya, lakini siku nyingine makabati yale tuyaangalie vizuri. Makabati yametu disappoint kidogo, yalikuwa hajafungwa vizuri, lakini si vibaya, ndio ubunifu. Pengine naye Diamond, maana Diamond Naye ana uwezo wa creativity. Pengine amefanya yale makusudi kavugua hivi ili watu tuangalie. Ndio maana ile show ile watu tulirudia sana kuliangalia. Kwa hiyo pia nimpe pongezi, lakini pia nichukue nafasi hii kumkumbusha Nandy. Toka amechumbiwa, creativity na ubunifu unaanza kuondoka. Sasa hii ni ishara tosha, inaweza ikakaa kwake. Ndoa inaweza kupelekea ufanikiwe au ndoa usifanikiwe. Kama ule ubunifu ndo alikuwa ameumiza kichwa chake mpaka mwisho pale, tuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa Nandy, na tunataka tumuombee sana, kwa sababu ile ilikuwa chance ni duniani, tulikuwa tuna watu wanamwangalia worldwide. Ninaposema worldwide, ulimwengu mzima ulikuwa unaangalia. Creativity aliyoifanya ni ya kawaida sana. Kiukweli mimi nilifedheheka, nilichukia. Nilichukia sana. Mimi nilitamani Nandy angefanya utofauti kama vile Diamond alivyofanya. Kaufanya utofauti wa hali ya juu, lakini naomba nimtumie nafasi hii pia Diamond aanze sasa kuwa connect na wale kina Lavalava, wafanye vitu kama vile, kwa sababu bado Lavalava haonekani mjini, haonekani duniani hayupo, ardhini hayupo, mbinguni hayupo. Kwa hiyo pia nimuombe ndugu yangu Nasibu, kwa sababu mimi wewe ni ndugu yangu, kada mwenzangu wa chama, lakini pia ni ndugu yangu kabisa wa nyumbani. Tumshike naye Lavalava, tumrudishe Mbosso, tumrudishe. Tunaona Zuchu amechukua nafasi kubwa sana, kwa sababu ukifanya mchezo Zuchu atakuja kuwaficha kina Lavalava, Mbosso, watapotea. Umeona tu hii karantini, mmeona alivyomfunika yule Zuchu, alivyofanya maajabu. Kwa hiyo ile ni challenge, lakini kwa lebo zingine na kufanya maamuzi mazuri yanaweza kuleta tija kwenye muziki wetu. Hilo ndio kubwa sana. Shime shime wa Kenya, tuyane radhi sisi ndugu jamani. Mimi naishi kwa mila na desturi. Nimetumia muda huu kuwaomba radhi, naomba radhi wa Kenya, naomba radhi familia ya Tanasha. Iniwie radhi kama ili interpret vibaya, lakini mimi sikuwa na nia mbaya sana. Sikuwa na nia mbaya kwa sababu yule mtoto biologically kweli halali wa Diamond, ila sisi watu wa Kigoma damu zetu kali. Ndio maana mnaona mtoto kafanana na mimi, ni watu wa Kigoma, sisi ndio tulivyo. Mtafuteni Kaseja mwanae kafanana na pua yangu. Kwa sisi zile ni damu zetu za watu wa Kigoma. Kwa kama alinielewa vibaya, aniwe radhi, haina haja ya DNA. Mimi yule mtoto sio wa kwangu, DNA ya nini mama? Tukamalize pesa za bure, yule mtoto wa kwenu wewe na Nasibu na Diamond. Ila naomba nichukue nafasi hii, waniwie radhi, lakini waniruhusu yule mtoto awe wa kwangu basi, hata mtoto tu useme tu wa kwangu, kwa sababu mtoto tayari ana chembe chembe za Ukigoma. Mimi napenda watoto wa Kigoma sana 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 sana.